Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, na leo tunakutana tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kila siku. Mkubwa ni Mwenyezi Mungu pekee, kwa maana hakuna yoyote anayeweza kuamua jambo isipokuwa Mwenyezi Mungu akiamua, na akitakaliwe litakuwa, na asipotaka kuwa basi haliwezi kukua. Kwa uchache wa elimu ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia na utafiti wangu na kwa yale ninayochukua kwa wazee wangu na yale niliyoyapata kutoka kwa wazee wangu, basi nimeamua kwa moyo wangu kuwekeni masomo haya ndani ya chaneli yangu ya YouTube. Kwanza nishukuru wale wote ambao mmesubscribe. Mwenyezi Mungu awajalieni heri na baraka katika maisha yenu. Na pia na wewe ambaye ndio kwanza unaanza kusikiliza mafundisho yangu, basi ninaomba usubscribe ili uwe unapata taarifa zangu na uweze kushare katika makundi mengi mengi ya social network, social media, uweze kuwapatia elimu watu wengine. Nikimbie moja kwa moja katika mada, na leo tunaona hapo hivyo vitu vitatu, kuna cheusi na chekundu. Hiyo ni mishumaa, na leo nitawaleteni kazi ya mishumaa. Mishumaa ina kazi nyingi sana, nyingi sana. Kwa uchache leo nimeweka mishumaa ya aina mbili, mweusi na mwekundu. Lakini kuna mishumaa mingi, kuna meupe, kuna ya kijani, kuna blue, kuna njano, kuna ya zambarau, ya kila aina. Sasa leo nitachambua mshumaa wa njano. Ndugu zangu ambao wale mnaoteseka na biashara mambo yaendi vizuri, basi ninakushauri kila inapofika siku ya Jumamosi asubuhi, choma mshumaa wa njano katika biashara yako, na inapofika mchana choma mshumaa wa njano wa biashara katika biashara yako, na inapofika wakati wa jioni kabla jua kuzama, choma mshumaa wa njano katika biashara yako. Na unapochoma basi mwelekeze Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye nguvu. Sema mimi nachoma mshumaa huu kumulika biashara yangu, kama iliwekwa giza na wachawi, iliwekwa giza na majini, iliwekwa giza na watu wabaya, basi mimi leo naifungua biashara yangu ikawe na mvuto, ikalete watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, wajazane hapa, waje hapa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa ile elimu niliyoipata mimi, basi itakusaidia. Na kama umeona haijakusaidia, basi Mwenyezi Mungu hajataka, au labda mwili wako ni mzito sana, una mikosi, au biashara unayofanya haiendani na wewe kinyota. Niende katika somo la pili ambalo napenda kuwaleteni leo. Nimeamua kuwachanganyikieni somo mbili kwa wakati mmoja: umuhimu wa kufahamu au umuhimu wa kujua nyota yako. Kwa nini niseme umuhimu wa kujua nyota yako? Kwa sababu utapojua nyota yako wewe ni ipi, na utajua upakae nini, uvae kitu gani, ufanye biashara gani au kazi gani ili iweze kukuletea mafanikio. Unaweza ukawa na nyota ya aina fulani alafu ukalazimisha kufanya biashara fulani ambayo haiendani na nyota yako. Kwa hiyo hapo utakuta unakwenda tofauti kabisa. Wenyewe wazungu wanasema vice versa. Na hiyo hiyo nyota itakuwezesha wewe kujua ushirikiane na nani, ufanye biashara au kazi na nani, ndipo uweze kupata mafanikio. Usikurupuke kufanya kitu ambacho hakiendani na nyota yako, kwani utapoteza muda wako na pasipo kupata mafanikio. Na hii ndio inayotutesa sisi wa Afrika wengi. Wenzetu wazungu na walioendelea wenye ngozi nyeupe wanafuatilia sana vitu hivi, lakini sisi tukifuatilia tunasema ushirikina, tunasema mambo mabaya. Ni kweli kuna mengine tukuzidisha ni ushirikina, lakini kuna mengine lazima ufahamu. Tunakuta Nabii Isa wakati anadhaliwa nyota iling'aa angani na watu wakasema yule ndio Masihi aliyezaliwa. Kwa hiyo ni ishara moja ambayo inaonesha. Nikuombe tu wewe mfuatiliaji ambaye unafuatilia, tuzidi kushirikiana, uzidi kushare, uzidi kukomenti, kulike pia. Na kama hujaweza kujiunga na peji zangu Facebook, basi utaandika Alidi Kapilima. Instagram utanipata kwa Alidi Kapilima, lakini WhatsApp namba 0653868559.
0653868559, lakini 0763220257, 0763220257 unanipata kwa kawaida, hiyo ni Voda. Lakini 0682750470, 0682750470, hiyo ni namba yangu ya Airtel. Lakini ninapatikana Gongo la Mboto mwisho lami, ndiyo ofisi yetu kuu iliko. Lakini kwa watu wa Morogoro, Mlimba kule Kilombero huwa ninakwenda, na Mlimba ndo nyumbani. Kwa hiyo wale wote ambao mnataka kuwasiliana na mimi kwa ushauri, kwa maoni, basi namba hizo unaweza kanitafuta, lakini unaweza kaniandikia katika Facebook yangu page au Messenger. Pia unaweza ukafollow magrupu yangu, Maarifa Yangu na Asili ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Niwatakie Ramadhani Karim, niwatakie siku njema, niwatakie mfungo mwema kwa wale ndugu zangu Waislamu, nanyi wa Kristo, basi Mwenyezi Mungu hawabariki, amani ya Bwana iwe nanyi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.